Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Kama ulikuwa ukimfuatilia Burna Boy tangu zamani, basi utazikumbuka kazi zake nyingi alizokuwa akizifanya zilikuwa na maadhi ya reggae and dancehall. Sasa huenda tusipate kolabo kati ya Burna Boy na msanii wa dancehall kutoka Jamaica Beenie Man, lakini mashabiki wakaipata kombo wasanii hawa wawili wakifanya performance kwa pamoja kwenye jukwaa moja kupitia tamasha kubwa liitwalo Coco Festival huko Uingereza Manchester, kwenye ukumbi uitwao AO Arena. Hiyo itakuwa ni mwezi Novemba mwaka huu tarehe 14 Jumapili, na Beenie Man pia alionekana na msanii mwingine kutoka nchini Nigeria Patoranking huko Jamaica, na ikadaiwa kuwa huenda tayari kuna kolabo kati ya wawili hao. Kumbuke Beenie Man amewahi kufanya kolabo na msanii kutokea hapa nchini Tanzania aitwaye T-Boy wa Tanchi.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Rapper Kanye West amefanyia maboresho album yake ya Donda iliyotoka mwezi uliopita. Kanye ameziondoa rasmi sauti za Chris Brown kwenye wimbo wa New Again na sauti yake kuwa replaced na waimba kwaya wa rapper huyo. Ukumbuke Chris Brown alitajwa kujumuishwa kwenye album hiyo hapo mwanzo, lakini ilipotoka ikabainika kuwa verse zake kwenye kazi hiyo ya New Again zimeondolewa, huku baadhi ya sauti zake kwenye chorus zikibakishwa, na kutokana na kuchujwa sana ikawa ni ngumu sana kumtambua kama huyo ni Chris Brown kwenye hiyo single, kitendo ambacho kilipokelewa in a negative way na Chris Brown mwenyewe ambaye alimtusi Kanye West kupitia Insta story. Na hakuishia hapo, pia aliamua mpaka kukivujisha kipande cha verse ambacho alihusu kwenye hiyo single ya New Again. Maboresho mengine ambayo Kanye West ameyafanya kupitia album hii, ameongeza bass kwenye single ya Junior na pia amezipunguza verse zake na kuwa fupi sana kwenye single ya Jail 2 ambayo amemshirikisha DaBaby. Pia ameondoa hook ya KC kwenye single To Keep My Spirit Alive na kabaki mwenyewe kwenye hiyo track, huku akiwa amefanya mixing upya karibu kwenye track zote 27 kwenye album hiyo. Na ukiingia kwenye streaming services zote album hii ukisikiliza utagundua kwamba kuna mabadiliko hayo.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Jay-Z amekuwa busy sana na mambo mengine na kuweka pembeni kabisa muziki licha ya kusikika kwenye kazi za watu kwa mwaka wa 2021. Ameshiriki kwenye album ya DJ Khaled, Khaled Khaled, ameshiriki kwenye album ya marehemu DMX, Exodus, ameshiriki kwenye soundtrack akiwa na marehemu Nipsey Hussle kwenye movie itwayo Judas and Black Messiah, ameshiriki kwenye album ya Kanye West Donda na pia CLB album ya Drizzy Drake. Sasa pia kaa tayari kwa kazi nyingine ambayo Jay-Z atahusu na Kid Cudi. Siku ya jana Netflix waliachia trailer ya movie itwayo The Harder They Fall ambayo inajumuisha mastaa mbalimbali kama Idris Elba, Jonathan Majors, Zazie Beetz, Regina King na Delroy Lindo. Kwenye hiyo trailer kuna ngoma imesikika humo ndani, Jay-Z na Kid Cudi wakichana mbaya mbovu, na licha ya kuwa bado haijajulikana title ya hiyo ngoma Bet, itajulikana Oktoba 6 mwaka 2021 au kabla ya hapo, ambapo movie hiyo itakuwa premiered huko BFI London.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Siku ya Jumapili, msanii wa muziki Ed Sheeran alikuwa akifanya performance kupitia tamasha lililoandaliwa na Global Citizen ambao waliandaa tamasha hilo lililofanyika masaa 24 kwenye nchi takriban 15 duniani. Sasa siku ya jana msanii huyo alikuwa miongoni mwa mashabiki waliojitokeza kutizama game kati ya PSG na Manchester City huko Paris akiwa na familia yake, na baada ya game kwenye ukurasa wake wa Instagram amemshukuru Lionel Messi na kocha wa PSG Pochettino kwa kumpa mwaliko huo. Pia ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Lionel Messi ameweza kuposti picha hii ikimuonesha akiwa na mwanamuziki huyo na pia kumshukuru kuwepo kwenye game hilo.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Ni Mei 4 mwakani, msanii R. Kelly mwenye umri wa miaka 54 kwa sasa atahukumiwa kifungo cha zaidi ya miaka 10 gerezani baada ya uchunguzi uliofanyika na ushahidi wa kujitosheleza ulimkuta na hatia makosa 8 ya unyanyasaji wa kingono wanawake pamoja na watoto wadogo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Facebook, msanii huyo ameamua kutoa moyoni juu ya hili ambalo limemtokea. Alisema, kwa mashabiki zangu na hata watu wote mlionisapoti, nawashukuru sana kwa mchango wenu. Maamuzi yaliyotolewa na mahakama dhidi ya kesi yangu sijafurahishwa nayo. Nitaendelea kupambania haki yangu. Kisha kamalizia na hashtag isemayo mimi sio mtuhumiwa. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.